Mingi Nkolo.
1 Pierre chapitre 4 verset 7.
1 Pierre chapitre 4, le 7e verset.
Moi-même, je vais lire d'abord en Swahili et après, Dr Fabrice doit lire en français.
L'apôtre va lire en Swahili et puis nous allons lire en français.
Petro wa kwanza,
1 Pierre chapitre 4, le 7e verset.
Biblia inasema hivi:
Amen.
lakini mwisho wa mambo yote ni karibu, muwe basi na akili mkiangalia yote katika maombi. Amen. Yako inasema
Amen. La fin de toutes choses est proche. Menez donc une vie équilibrée et ne vous laissez pas distraire afin d'être disponible pour prier. Amen.
amen. Tunaweza kukaa.
Nous pouvons reprendre nos places.
Haleluya.
Amen.
Mkaribishe ndugu yako, mwambie mbingu inakungoja.
Le ciel t'attend. Dis à ton voisin, le ciel t'attend.
Nilishakasema hivi, usijute kukawia mkanisa.
Je l'ai toujours dit, ne t'inquiète pas de passer beaucoup de temps dans l'église.
Kuko benye wanakawia mu hospital,
Il y a ceux qui traînent dans des hôpitaux.
kuko wanakawia mu prison na ni ba innocent,
Il y a ceux qui traînent en prison pendant qu'ils sont innocents.
kuko benye walilala mu boîte de nuit
Il y a ceux qui ont passé la nuit dans des boîtes de nuit.
na akalamuka na akakosa nguvu ya kwenda na angali yako.
Ils se réveillent là, manquent la force de s'en aller et ils sont encore jusqu'à ce moment.
Furaha yetu ni kukuwa mpresence ya Mungu.
Notre joie, c'est être dans la présence de Dieu.
Nawakaribisha nyote,
L'apôtre nous accueille tous.
Mungu awabariki.
Que Dieu vous bénisse.
Tema yetu nasema mwisho ni karibu.
Notre thème de ce matin, c'est que la fin est proche.
Mwisho ni karibu.
La fin est proche.
Mais j'aimerais dire plus que même Pierre,
Nilipenda sema zaidi ya Petro.
la fin est déjà arrivée.
Mwisho imekwisha fika.
Kwa sababu kama Petro anasema mwisho ya mambo yote ni karibu,
Si Pierre dit que la fin de toutes choses est proche,
ile wakati yao ilikuwa karibu.
leur temps était proche.
Kwa hiyo wakati yetu
À notre temps,
maana yake ishafika.
cela veut dire que la fin est déjà là.
Kenye kina nibariki mwa hii message ni juu anasema mwisho ya mambo yote
Ce qui me bénit dans ce message, c'est qu'il dit la fin de toutes choses
ni karibu.
est proche.
Kitu ya kwanza utaelewa,
La première chose que tu vas comprendre,
hakuna situation yenye iko permanente mu maisha yako.
il n'y a aucune situation qui est permanente dans ta vie.
Kila situation yenye uko unapitia
Chaque situation par laquelle tu traverses a une fin.
iko na mwisho. Kulia,
Que ce soit le pleur, que ce soit l'humiliation, manquer une maison, manquer des enfants,
imekuzalika, kukosa nyumba, kukosa watoto, kukosa kazi,
manquer du travail,
haiwezi kuwa permanent.
ça ne sera jamais permanent.
Iko na mwisho.
Ça a une fin.
Magonjwa
La maladie
iko na mwisho.
a une fin.
Unajua kuna vipindi mtu anaweza pitia mpaka unawaza ni wewe wa kwanza kuipitia,
Il y a des situations par lesquelles tu peux passer, tu penses que tu es la première personne qui traverse ces choses.
na unaikaa unaangalia unakosa njia.
Et tu t'assieds, tu te dis, je n'ai pas où passer.
Lakini acha nikwambie asubuhi ya leo,
Laisse-moi te dire ce matin,
shida yako iko na mwisho.
ton problème a une fin.
Situation yako iko na mwisho.
Ta situation a une fin.
Parce que Biblia inasema mwisho ya mambo yote,
Parce que la Bible dit la fin de toutes choses.
mwisho ya kuona maadui yako itafika.
La fin de voir tes ennemis est proche.
Mungu atakupa. Unajua kuko mtu mwenye na 35, iko na 40, 50, lakini hayacheka.
Il y a des gens qui ont 35, 40, 50 ans qui n'ont jamais ri.
Kucheka yake ni semblant, lakini roho inayala vilonda.
Son sourire, ce n'est que du semblant, mais son cœur est rempli de blessures.
Mbele mwaka ishe, Mungu akupe cheko na wewe.
Avant que cette année ne finisse, l'Éternel va te donner un sourire.
Na wewe ucheke yenye iko ya semblant.
Et tu vas rire sans faire semblant.
Unajua bunene yenye haifanani maisha yako ni adhabu.
Tu sais qu'avoir une taille qui ne ressemble pas à ta vie, c'est un problème.
Batakuwa na kuima banawaza ushapata.
Il y a des gens qui vont te priver des choses en sous-entendant que tu as déjà eu quelque chose.
Sasa mimi nakuconnecte kwa ile baraka ya taille yako.
Alors je te connecte à une bénédiction qui est liée à ta taille.
Beauté yenye haina mariage ni majaribu.
Une beauté sans mariage est un problème.
Bana waza uko mbaraga juu uko kiana.
On peut penser que tu es prostituée pendant que tu es belle.
Na kuconnecte kwa mtu mwenye ataleta atakuya juu ile beauté yako katika jina la Yesu.
Je te connecte à quelqu'un qui va venir à cause de ta beauté au nom de Jésus.
Masomo mingi yenye haina kazi ni buyuai mu quartier.
Beaucoup d'études sans travail, ce n'est que vous mon quartier.
On peut dire même le buyuai. Oh, lazima uandike vizuri kwamba kila kitu ina mwisho.
Note ça, toute chose a une fin.
Mwisho ya ile fiançailles yako iko
La fin de ces fiançailles-là existe aussi.
ni kwenda umariage.
C'est le mariage.
Kenye kinakuwaka kina ni concerne haiko début ya kitu, lakini mwisho ya kitu.
Ce qui me concerne plus, ce n'est pas le début d'une chose, mais c'est sa fin.
Début inaweza kuwa compliqué, lakini mwisho kikuwa mzuri ina effacer douleur ya début.
Le début peut être compliqué, mais si la fin est bonne, ça peut effacer le douleur du début.
Batu mingi wenye wiko na témoignage, mwanzo ya maisha yao ilikuwaka mbaya sana,
Plusieurs personnes qui ont des témoignages, le commencement de leur vie n'était pas facile.
mwisho yao ilikuwa témoignage.
Leur fin était un témoignage.
Sikia nikwambie, avant niingie profondeur ya message,
Laisse-moi te dire, avant d'entrer dans la profondeur de ce message,
hakuna situation yenye itakukutanaka mu présence ya Mungu ya mubaya yenye itakuwaka.
il n'y a aucune mauvaise situation qui peut te rencontrer dans la présence de Dieu et te tuer.
Avant ile situation ikuye, Mungu alicheke, Mungu alionaka na akaijua vizuri na akaprépare njia yake kwenye itatokea avant même ayafika.
Avant que cette situation n'arrive, le Seigneur l'a bien étudié, il a préparé même sa voie de sortie et il a prévu comment est-ce que toi-même tu vas t'en sortir.
Deuxième chose,
La deuxième des choses,
ukipitia kitu kinaweza ua,
si tu passes par quelque chose qui peut tuer et que cela ne te tue pas,
lakini we haikuue, manake inakia kuongezea nguvu
cela veut dire que ça vient te rendre plus fort.
na inakia kupatia témoignage.
Et ça vient te donner un témoignage.
Naona mwanamke mwalisenye pendant 12 ans.
Je vois une femme qui a perdu du sang pendant 12 ans.
Naona fou mwenye alikuwa kumakaburi.
Je vois le fou de Gadara.
Alikuwa kumakaburi lakini hakuingia mkaburi.
Il était au cimetière, mais il n'était pas entré dans le cimetière.
Ukiona uko na shida yenye nakawia
Si tu vois que tu as un problème qui arrive et que cela ne te tue pas, cela veut dire que la solution va venir.
na haikuwaki, manake solution itakuwaka. Ndio maana niko nakwambia mwisho ya shida yako inafika.
C'est pourquoi je te dis, la fin de ton problème est arrivée.
Deuxième chose,
La deuxième des choses,
mwisho ya beauté yako ni karibu.
la fin de ta beauté est proche.
Mwisho ya kiburi yako ni karibu.
La fin de ton orgueil est proche.
En plus âge iko naendelea,
Plus l'âge avance,
buyana iko nabakia mwaje fulani.
la beauté va rester avec un certain âge.
Usiwaze utabakia gisi huko.
Ne pense pas que tu vas rester éternellement beau.
Kuko siku utashindwa kukimbia.
Il y a un jour où tu n'arriveras même pas à courir.
Kuko siku utakosa meno ya kutafuna nyama.
Il y a un jour où tu manqueras même de dents pour croquer la viande.
Kuko siku utakosa nguvu ya kufanya zinaa.
Il y a un jour où tu manqueras la force de faire l'impudicité.
Hata kama ungitongozwa, nguvu hazitakuwa tena.
Même si on va te draguer, il n'y aura plus la force.
Kuko siku utakosa nguvu ya kutukanana.
Il y a un jour où tu manqueras la force d'injurier les gens.
Kila fasi mbele,
Partout où tu vas passer,
lakini waambie watu kwamba mwisho ya mambo yote ni karibu.
mais dis ceci aux gens, la fin de toutes choses est proche.
Na labda ni message yenye haitakufurahisha,
Peut-être c'est un message qui ne va pas te plaire.
lakini acha nikwambie kama mwisho yako ni mbaya zaidi.
Mais laisse-moi te dire que ta fin peut être mauvaise.
Mwili
Le corps, la chair finit très mal.
inaisha vibaya sana. Kuko siku marafiki uliocheka nao wanaweza geuka maadui.
Il y a un jour où les amis avec qui tu as ri deviendront tes ennemis.
Wale uliwafanyizia mema sana wanageuka wabaya kwako.
Les gens à qui tu as fait du bien vont devenir mauvais à ton égard.
Mpaka unaanza kujiuliza ni wale wale wamebadilika.
Tu vas te demander, ce sont les mêmes personnes ou elles ont changé.
Ile siku iko ambazo ukienda kwa kioo inakutukana,
Ce jour-là va arriver. Où tu vas vers le miroir et le miroir commence à t'injurier.
utaanza kimbia picha
Tu vas commencer à fuir la photo.
kwa sababu sura itakataa.
Parce que le visage ne va plus répondre.
Iko siku inafika hautakuwa na furaha ya mambo ya dunia,
Il y a un jour qui est en train de venir où tu n'auras plus la joie dans les choses du monde.
utachoka.
Tu seras fatigué.
Na ninapoona kiburi cha mwanadamu
Et quand je vois l'orgueil de l'homme,
ni kwa sababu ana ignore mwisho.
c'est parce qu'il ignore la fin.
Nina historia zile ambazo nikikaa nakumbuka
Il y a des histoires lorsque j'y pense,
hatuna raison ya kutrahir Mungu.
on n'a aucune raison de trahir le Seigneur.
Ikibidi nicheze kanisani,
S'il faut que je puisse danser à l'église, laisse-moi danser.
acha nimchezee Mungu. Ikibidi niruke, acha niruke.
S'il faut sauter, laisse-moi sauter.
Kuko benye bakufanyaka zambi ze ushafanya, lakini sida ikabangamiza.
Il y a des gens,
Wewe ulimerite sida, mkono ya Mungu ilikuwa juu yako ikasema huyu hata mkamata. Na kuko waligonjwa sida mwezi mmoja wakakufa, lakini kuna wanao miaka na neema ya Mungu iko ndani yao. Sasa ingelikuwa Mungu angeangalia maovu yangu na wewe, hatungestahili.
si Dieu peut voir nos péchés, personne ne peut être digne d'être devant lui.
Kwa hiyo Petro anashauri, anasema hivi,
Pierre est en train de nous dire ceci.
mwisho ya mambo yote karibu,
La fin de toutes choses est proche.
na kwa sababu ni karibu,
Et comme la fin est proche,
msiishi kama watu wasiokuwa na akili,
ne marchez pas comme des gens qui n'ont pas l'intelligence.
mumene vie ya équilibre.
Menez une vie équilibrée.
Kama unaweza kula kwa nyumba, unaenda kufete,
Si tu peux manger à la maison, tu peux aller dans une fête.
usisahau wakati ya kusifu Mungu, wakati ya kumwabudu Mungu.
N'oublie pas le temps de louer le Seigneur, le temps d'adorer le Seigneur,
Kipindi ambacho tunachokipitia duniani
le temps par lequel nous traversons sur la terre est en train de montrer la fin.
kinaonesha mwisho, vile ambavyo vimeanza kutokea
Les choses qui commencent à se produire.
kale vilikuwa haziko.
Autrefois, ces choses-là n'existaient pas.
Kwani Paulo anamwambia Timotheo, fahamuni neno hili,
Parce que Paul dit ceci à Timothée. Étudiez cette parole.
siku za mwisho
Le temps de la fin,
ni nyakati za hatari.
ce sera des moments difficiles.
Na nilikuwa nikaa siku moja niko nashtuka mambo, lakini niliposoma hii andiko nikaanza kuelewa. Kwani kuna vingine ukikaa duniani bila kuajiriwa na Mungu utakufa na tension.
Il y a des choses, si tu restes sur la terre, si le Seigneur ne t'instruit pas par rapport à ces choses, tu vas mourir avec la tension.
Aseme siku za mwisho
Dieu dit que les derniers jours,
ni wakati wa hatari.
ça sera des jours dangereux.
Nimesikia kuna binti aliingia mu hospitali, alikuwa na mapacha mtumbu, akazala mapasa
Il y a une femme qui était entrée à l'hôpital, avait des jumeaux dans son ventre, elle a mis au monde ses jumeaux.
na alikuwa mkahaba,
Elle était une prostituée.
akakosa pesa ya kutoka na ile mapacha mu hospitali,
Elle a manqué l'argent de sortir avec ses enfants de l'hôpital.
akabanyonga shingo bote.
Elle a tué elle-même ses propres enfants.
Kanyonga wa kwanza,
Elle a tué le premier.
akanyonga wa pili
Elle a tué le deuxième.
na akatoka.
Et puis elle est sortie.
Waganga wakakuja kutana maiti za kunyongwa za watoto.
Les médecins ont retrouvé des enfants qui étaient étranglés par leur maman.
Ni vitu havikuwahi kutokea.
Ce sont des choses qui ne s'étaient pas encore produites.
Ni siku za mwisho.
Nous sommes en train de vivre le temps de la fin.
Nimesikia wakati fulani kwenye radio Amerika inatangaza kwamba bana autoriser avortement, kama uko na mimba na hautaki kuizala uitoshe tu na gouvernement ya kusupport.
Aux États-Unis, on a déjà adopté l'avortement et le gouvernement peut te soutenir.
Na ile siku walitangaza bakafanya hesabu za mimba zilitoka zilikuwa 600,000.
Le jour où on a adopté cela, on a compté les grossesses, c'était plus de 600 000.
600,000 grossesses. Ni mwisho ya mambo yote.
C'est la fin de toutes choses.
Nimesikia kanisa zile zinaanza kuheshimia ndoa za mume na mume, mke na mke, mambo ambayo ni makufuru kwa Mungu. Sasa imetokea saa hizi. Kuna garson anaweza itika ageuke mwanamke, na hata shetani anaiogopa, kwa sababu shetani mwenyewe akiweka tamaa ndani ya mtu anaweka tamaa ya mwanaume kuzini na mwanamke, lakini ya mwanaume na mwanaume iko zaidi ya akili ya mapepo. Shetani mwenyewe anaiogopa. Ni dalili ya kuonesha kwamba ni mwisho wa mambo yote.
Nous apprenons, il y a même des églises qui bénissent le mariage homosexuel et même le diable, il est sûr qu'il voit ces choses.
Siku zile za mwisho watu watakuwa na roho mbaya mpaka wataanza kumfundisha hata ibilisi roho mbaya.
Au dernier jour, les gens auront des mauvais cœurs jusqu'à ce qu'ils vont commencer même à apprendre au diable comment avoir un mauvais cœur.
Niliona mtoto wa miezi 3 wanampa sumu anakufa.
Je vis déjà empoisonner un enfant de 3 mois et cet enfant meurt.
Na mtu mmoja akakia sema mimi njo nilimupa yao juu mama yake alinikwazaka.
Et quelqu'un veut...
Malaika ya 3 mois alifanya nini?
Ni mwisho ya mambo yote.
Quelqu'un est venu se dénoncer disant que c'est lui qui a donné du poison à cet enfant parce que sa maman l'avait vexé. Qu'est-ce que cet enfant a fait?
Zamani tulikuwa tunaogopa kuona maiti. Maiti ilikuwa haionekane onekane sana.
Autrefois, on ne voyait pas le cadavre, on avait même peur de voir un cadavre.
Lakini sasa kila kitu kiko hadharani.
Mais aujourd'hui, s'il a trouvé un cadavre.
Siku hizi yule uliyemtegemea sana ni yule atakayevunja moyo sana,
Ce jour, la personne sur laquelle tu places plus ta confiance, c'est elle qui va même briser ton cœur.
kwa sababu ni mwisho ya mambo yote.
Parce que c'est la fin de toutes choses.
Nimetoka Nairobi siku moja, niliwashuhudia hapa
L'apôtre est venu de Nairobi, nous a même témoigné cela.
na garso moja aliiba telefoni,
Et un garçon a volé un téléphone.
nikakuta biko na mlunguza barabara,
Et l'apôtre a rencontré, on était en train de le brûler en cours de route.
maiti iko natikisika,
Le moribond était en train de bouger.
kichwa inapasuka.
Sa tête venait d'éclore.
Yaani wanadamu hawana tena huruma.
Les hommes n'ont plus la compassion.
Na hii ikanionyesha kwamba ni mwisho ya mambo yote.
Et cela me montre que la fin de toutes choses est déjà arrivée.
Hakuna kitu kipya duniani.
Il n'y a aucune nouvelle chose sur la terre.
Mtu asikudanganye.
Que personne ne te mente.
Kuna siku nilikufundisha nikasema
Il y a un jour où l'apôtre nous a appris à dire ceci.
ile nyumba unaweza pigania kuijenga labda ni choo ya mtu mwingine.
La maison que tu peux te débattre pour bâtir, ça peut être une toilette pour une autre personne.
Ule mke ambaye unapiga kifua kwa ajili yake labda ni ex wa mtu mwingine,
La femme pour laquelle tu te bats la poitrine, peut-être c'est l'ex d'une autre personne.
au ni kahaba wa mtu mwingine. Kwa sababu
Peut-être c'est la prostituée d'une autre personne.
ile pesa ambayo unaigusa kuanzia kwako ilipita kwa mikono ya mtu mwingine.
L'argent que tu as n'a pas commencé avec toi, se passer par les mains d'une autre personne.
Hata ukiijenga nyumba ya fahari hautazikwa ndani.
Même si tu construis une maison de tel genre, tu ne peux pas être enterré dans cette maison-là.
Nawaza kitu mmoja ungefanya ni kurudi kwa muumba wako
La seule chose que tu peux faire, c'est revenir à ton Créateur.
na kumwambia Mungu nisamehe,
Et dire à ton Créateur, pardonne-moi.
nataka nianze maisha mpya.
Je vais commencer une nouvelle vie avec toi.
Kama kuna dunia zitaisha mbaya, hii itaisha mbaya zaidi.
S'il y a des mondes qui vont finir mal, ce monde va finir très mal.
Unajua hata zamani tulikuwa na huruma, mimi kwanza hata mpaka leo nyumbani wakichinja mbuzi nikiona siwezi kula.
Autrefois, on avait plus de compassion, même on est en train d'égorger une chèvre, si l'apôtre voit, ne peut pas manger ça.
Lakini sasa tunasikia kuna watu wana urahisi wa kuchinja mwenzake.
Aujourd'hui, nous apprenons qu'il y a des gens qui ont même la facilité d'égorger d'autres personnes.
Kijana mmoja alikuwa ananielezea
Un jeune homme était en train de raconter à l'apôtre, là à Beni,
kule Beni, fasi moja nimehubiri Beni,
un endroit où l'apôtre avait prêché.
kuna watoto fulani walinizoea mu quartier,
Il y a des enfants qui étaient habitués à l'apôtre.
na ule mtoto wa matroza 4 balibukata shingo.
Et ces enfants de 3 à 4 ans, on les a égorgés.
Asema na kuna mwingine waliingiza msumari hapa.
Il y a l'autre, on a placé un clou au niveau de sa gorge.
Mpaka ukiona maiti ya mtu unasema kumbe mwanadamu ni bure.
Quand tu vois le cadavre de la personne, tu dis que l'homme n'est absolument rien.
Usikoncentre mawazo yako ku mambo ya dunia.
Ne concentre pas tes pensées sur les choses de ce monde.
Jiulize mwisho ikifika nitaenda wapi?
Demande-toi si la fin arrivait, où est-ce que j'irai?
Ile ni question ambayo Mkristo atajiuliza.
Ça, c'est une question que chaque chrétien doit se poser.
Mwambie ndugu yako mwisho ni karibu.
Dis à ton voisin, la fin approche.
Akae karibu yake nihubiri mwenyewe, sababu nataka kwenda kumalizia. Kuna mtu aseme amen. Na sisi tuliona genèse yetu tuifichike kwa Yesu. Bakutukane, bakuone duru, lakini unawaambia tout est vanité. Yote ni bure. Siku hizi usiende kwa makanisa kwa sababu kuko luyenge, kwa sababu watu wengi wako, kwa sababu wanajenga. Wende fasi roho yako itatengenezwa vizuri, kwa sababu mwisho ya mambo yote ni karibu. Na hebu sasa manabii ambao walikuwa wanasema kwa ajili ya mwisho. Mtafsirie. Manabii ambao walikuwa wanasema kwa ajili ya mwisho wote walisema kwa woga. Andika hizi verse. Yoeli sura 2 mstari wa kwanza. Yoeli anasema hivi, siku zile za mwisho zinawaka kama tanuru ya moto. Nani anaweza kusimama? Nani anaweza kuvumilia hasira za Mungu? Nabii mwingine ambaye anatabiri kuhusu siku za mwisho anaitwa Amosi.
Sura 5 kitabu cha Amosi mstari wa 18 anasema ole wao wanaoitamani siku ya Bwana, kwa sababu ni kama watu waliokimbia simba alafu nyoka ikawauma. Kuna watu wako wanasema Mungu angelikuja sasa, Mungu angelikuja, lakini Mungu akikutana kwa hali mbaya utajuta kuzaliwa. Amosi sura 8 mstari wa 11, Amosi anasema siku zile nitamwanga njaa duniani, na haitakuwa njaa ya chakula, itakuwa njaa ya neno. Na leo ukienda fasi nyingi kwa makanisa, hata leo Sunday hakuna neno. Watu wanafanya fujo mchana mzima na watu wanaishi njaa. Ndio maana ukiwakuta watu uzima haiko ndani yao, na unene wote ambao hauna chakula nzuri ni magonjwa. Yaani kanisa zile zinazokomaa komaa bila neno la uzima linakuwa linagonjwa. Na leo watu wanaishi kwenye magonjwa ya kiroho. Ndio maana wanaweza ingia kanisani lakini kiu ya dhambi zinakaa, maisha ya uchawi inakaa, maisha ya ulevi inakaa, kwa sababu neno la uzima haliko ndani yao. Na Malaki sura zake 4 anasema siku zinakuja ambao Mungu ataweka tofauti kati ya wanaomtumikia kwa kweli na wale ambao wasiomtumikia. Na anauliza hivi Malaki, siku ya Bwana nani atakayesimama? Nani mwenye kiburi atakayesimama? Hebu acha nikwambie, hasira ya Mungu ikiwaka juu ya maisha ya mtu, heri volkai kulunguze. Tunapomtania tania Mungu kufanya mizaa, usiwaze Mungu akuone, anakuachia dakika kidogo tu za kufanya utengeneze. Kuna vitabu ambavyo unasoma na vinanipatia shida sana. Unajua yule mtu alijenga Titanic, wanasema aseme baada ya kujenga Titanic akasema hii Titanic hata Mungu hawezi izamisha. Hata Mungu hawezi izamisha. Lakini uulize ilikuwa namna gani nyuma. Na kuna binti moja asema alikuwa anasafiri, alikuwa star. Baba yake akamwambia usisahau kuweka Yesu mgari yako. Akamwambia baba yake, Yesu hana nafasi mvoiture yangu, akose aikale mkapo. Hana nafasi mvoiture. Na pia akavoyage, voiture kafanya accident kasagika sasa mbusa, lakini kapwe kabakia. Sometimes unaweza kujivuna kwa ajili ya mali, kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya masomo, lakini Salomo alisema tout est vanité. Mimi usije ukanitishia kwamba safari ziko mbele yangu, Mungu atanipa viatu, Mungu atanipa sijui ndoa. Niambie habari za ufalme wa mbinguni, kwa sababu hata viatu vyenyewe ndaviacha, hata ndoa yenyewe ndaiacha, hata nyumba na watoto ndawaacha. Niambie nitaenda wapi? Mwanadamu ambaye iko na akili ni mtu anayewaza juu ya kesho yake. Future yako haiko hii tunakuwa tunakwambia, future yako iko meilleur. Future yako ni kwenye utapasa eternite. Kuna watu wengine unaona anasahau kwa ajili ya pesa kidogo, kwa ajili ya masomo anasahau. Kila kazi yenye itakuruhusu uende jehanamu lazima ubaki maskini, uiache kwa utukufu ya Bwana. Acha niwaambie vizuri, mtu akitumikia Mungu kiuaminifu, baraka za Mungu zinaonekanaka. Kwani maandiko nasema hapa ni 100 kwa 100 na mbinguni uzima wa milele. Siku zile za mwisho watu hawatakuwa na woga ya kutoa wengine kuwaua kwa ajili ya mali. Sasa mtu yeyote ambaye ana pesa, ana baraka ama ana mali za damu ni mtu ambaye ana laana. Na kama Petro alisema hivi, siku za mwisho zinakaribia, aseme mwisho ya mambo yote inakaribia. Kama ilikaribia wakati ya Petro, je, kizazi hiki? Manake tunaziishi. Na kuna mhubiri ananiambia Apôtre Gabriel, siku za mwisho ni mbaya kuliko hata gisi watu wanazosema. Kweli ni mbaya. Unajua kuna mji nimetembea inaitwa Zanzibar. Zanzibar unaweza kuona binti, unawaza ni binti, kumbe ni jini. Siritu maduze. Na huko Kongole alitoka hapa akaenda kule akaona binti mrembo sana na akamchumbia, wakaenda kwa hotel, lakini akalamuka asubuhi iko chini ya mai. Maiti yake kapanda mtu alikufa zamani. Yaani pepo ziko zinatembea hata kwenye masoko hapa, hata kwenye mabaa ziko zinatembea. Hizi siku kuishi bila Mungu uko maiti tu. Kinachonibariki ni ndani ya Yesu ni kwa sababu kuna ukingo unaonizunguka.
na nikifa manake mbingu nanipokea. Kwa hiyo Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Nilisikia tajiri mmoja Bukavu anakufa, alikuwa patron, na mbele ya kufa akaita watoto akawaambia, kama ingelikuwa mali naziwiaka kifo, kama mimi singekufa. Kwa hiyo nawaachia njia ya kutafuta Mungu. Sasa mali hii ninao nimetunzia fasi yote na inashindikana. Na ule tajiri alikata roho, akaangalia mkonti yake mlikuwa 15 millions de dollars. Haikuleta uzima kwa China, Dubai, Thailand, tutaleta ma computer, tutaleta ma telefone, tutaleta, lakini pumzi ni kwa Mungu peke yake tu. Pumzi ikikataa ndani yako, uzima haiwezi kuwa tena. Kwa hiyo ujiulize kwamba ikifika ile siku ya mwisho ya maisha yako, sababu mwanadamu ana mwisho mbili, kufa ni mwisho ya kwanza na hukumu ya milele ni mwisho ya pili. Sasa mwisho yako ikifika utakuwa wapi? Kuna siku kijana mmoja alifanya examen d'etat na akakufa leo, resultats zikatoka kesho, yeye ndio wa kwanza kwa masomo yao. Ile diplome ilikuwa na kazi gani? Niliona couple moja Bukavu inafanya mariage ya mzuri, wanafanya nuit de noces, wana voyager wakafanya accident na wakakufa. Tulijua siku tulizaliwa tu, lakini siku tutakufa hatujui. Na kuna siku nilikwambia bailleur ulimpatia peut-être garantie ya nyumba, Sonance ukaipatia pesa ya assurance ya gari, lakini Mungu akumpatia garantie ya kuishi. Anaweza kuambia hata leo c'est fini, na kile kiburi kinaisha. Sasa nakuuliza sana hapa, hata mimi najiuliza, nilipokawia nyumbani leo nachelewa, maulizo yalikuwa mingi. Mwisho ikifika nitakuwa wapi? Hatuko wakati ya kutupeleka katika maneno ya kutupatia tamaa za kimwili wala kutuweka kwenye chuki ya mahubiri ya hovyo. Ni wakati ya mtu kupusa raisonnement yake mbali. Mwisho ukifika. Unajua safari ambayo utaimaliza vizuri ni safari ambayo kabla usafiri ulijua maobstacles ziko kwenye njia. Wangapi walitikisa dunia hii ya wako tena? Walikuwa wanajiita wa milele, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, manake wa milele. Alikufa na kilo 17. Na mwalimu tosha mgeni ni mtu mmoja alikuwa anatembea kizaifu kizaifu. Haiko. Kitu ambacho kinachoniweka moyo ni kwa sababu tunaimwamini hata kufaka. Ni yule jana, leo na hata milele, hata kufaka. Na kila aliyeingia kaburini hakuna aliyetoka. Hata mwenye mali nyingi kaburi ni meza. Kwani andiko inasema ulitoka mavumbini na utarudi mavumbini. Kwa hiyo Papa wa Roma akiingia mavumbi namuelewa. Lakini Yesu yeye, nakwambia kila mara, hakutoka mavumbini. Kwani maandiko haiseme ujauzito wake ni nguvu ya Joseph. Hapana. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Maria akachukua mimba. Kwa hiyo Yesu yeye hakutoka mavumbini, lakini alitoka mbinguni. Na mavumbi ilipomeza siku ya kwanza, mavumbi haikumuelewa. Kwani mavumbi ilijua niko na droit ya kumeza mwalitoka ndani yangu. Sasa wewe haukutoka ndani yangu. Siku ya pili mavumbi haikuelewa. Siku ya tatu mavumbi ikasema haukutokaka ndani yangu, rudi fasi ulitokaka. Na Yesu akasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, na lolote mtakaloliomba. Yaani ukizaliwa mara ya pili ndani ya Yesu hautakaa mavumbini tena. Siku utakata roho, roho yako itakwenda paradiso. Unajua kwa kifo cha mtakatifu inakuwaka namna gani? Hata nikupatie kitu fulani uelewe. Mgonjwa akikuwa mahututi, kama ulipata neema kugonjwa, kwani kugonjwa ni neema. Ili lazima uelewe. Sasa kuna watu wanapasuka vitu barabarani hapa. Pasuka na moto, na kuna mtu kinga ilimuua, kinga tu, kifo kia kitu kia chikudu, puf, mtu anakufa. Kuna mtu anamuingilia nyumba anampasula tumbo. Kugonjwa nao ni neema. Na mgonjwa akigonjwa kabisa anakuwa mahututi pale ukitanda. Mgonjwa ambaye atakufa kama uko na roho ya Mungu na mjuaka. Kuko wakati na watu wasikuwa na kuhubiri kusema oh, tutakuwa kule nyuma kuko tribunal. Kwa Mungu hakuna tribunal. Abasambake na Mungu haiko mwenzako.
Matendo yako itakutangulia. Hakuna kusamba. Na wasikuhubiri zile injili za kusema oh, huko msamaha ya siku za saa za mwisho. Ni injili za uchawi. Kwani maandiko nasema utafute Mungu maadamu anapatikana. Manake kuna siku utamtafuta hatapatikana. Kwa hiyo mtu asikwambie kuna msamaha wa mwisho. Wanaopata saa kuomba msamaha ni wale waliokaa kanisani kwenye maombi, kwenye maisha ya utakaso, akitafariki ndio anaambia Mungu nisamehe. Lakini walikuwa wanakuhubiri kila siku nafanya roho mgumu, haikuna ile wakati. Na mgonjwa kama yuko kitanda, nilipata ile ufunuo, nilisikia uchungu sana. Malaika wawili wanakuja. Wa kwanza anakuja ni wa Mungu, na malaika wa giza wanakuja. Wanakuja kuangalia matendo ya ule mtu na wanaanza kumsambisha hapo hapo. Maisha yako ilikuwa ya utakaso, anatikisa kichwa. Maisha yako ilikuwa ya ulibatiziwa, sikubatizwa, anatikisa kichwa. Sasa nyinyi mko nasema mgonjwa yuko anahangaika sana. Mgonjwa hahangaiki. Kuna maswali yuko anaipata pale. Na wakisha kuona kwenye mizamu mgonjwa mwenyewe anastahili kwenda jehanamu, malaika wa Mungu anatoka. Anajipandia zake. Malaika wa giza anakamata nafsi, anaipeleka kule kwa affaire. Na kule chini kwa atampeleka, wanasema hakuna prison yenye iko mbaya kuliko pale kunaitwa matoara. Na zile jini mufu zinasema wanaombeaka mufu aende mbinguni. Hakuna kifo cha, hakuna mtu ataombewa. Juu maandiko nasema kila mtu atalipwa kadiri ya matendo. Sasa ukisha kufa matendo yako iko wapi? Utengeneze maisha yako, pata nafasi ya kuomba aliyokosea msamaha, pata nafasi ya kujisafisha vizuri, kwa sababu mwisho ya mambo yote ni karibu. Mhubiri mmoja wa nguvu alikuwa Zambia. Alikuwa na mke wake kwa gari wanatembea, akafanya accident. Kisha mhubiri akakufa. Na Bonnke alikuwa na mkutano. Mama wa mhubiri, mke wake alikuwa na imani sana, akasema sitazika mume wangu. Kwa hiyo maiti wakaipeleka kwa Bonnke. Lakini hawakuileta directement Bonnke aiombee, wakaiweka mu chambre ya intercession. Bonnke alikuwa anahubiri ajue kama maiti iko. Siku ya kwanza ya mkutano, siku ya pili maiti ilikuwa pale. Siku ya tatu pastor akafufuka. Na wakati alifufuka akakia mkanisa, alikuwa anajua kama ni maiti, akakimbia. Pastor akawaita, akapana témoignage. Akasema wakati nilikuwa na mke wangu kwa gari, kuna malaika alinitokea. Akanambia leo nitakupeleka mbinguni. Na alinipandisha, aseme nikaona muji, ashatembea ma Los Angeles. Nikaona muji yenye siaona mfano yake dunia mzima. Na Yesu akamwambia makao niliyowaandalia njoo hiyo natimia sasa. Sasa uende kudunia uambie watu mwenye iko na neema asafishe maisha yake. Aseme akanishusha kuzimu, nikakutana kuko mchungaji mwenye anafungwa kamba miguu na mikono na anaandaliwa kwenda kumoto. Na ule mchungaji ni mkubwa wa makanisa mengi sana. Sasa nikamuuliza kwa nini huyu mchungaji yuko hapa? Esi akaniambia alikuja hapa na deni za watu na walipigania cheo kanisani. Na sasa hawezi ingia huku, lazima akae pale angoje hukumu ya milele. Sasa yule mchungaji hana raha ya mambo ya dunia, anaishi lakini akikumbuka ile picha tu roho yake inatamani kurudia fasi alipoona. Hii dunia tunapoiona ni chafu. Nimekwambia Jumapili iliyopita, ukicheka leo duniani utalia kesho. Ukifurahi leo utakosa amani kesho. Jifunze kusafisha maisha yako. Unapotamani ndoa sana, ukiipata itakuchosha. Na utaanza kutamani kuwa jinsi ulikuwa mbele. Sababu dunia yote ni ubatili tu. Ukitamani gari sana, ukiipata itakuchosha. Ukishiba sana itakuchosha. Kila kitu cha dunia ni cha kuchosha. Kuna mji tunaoandaliwa, mji wa salama, ni Jerusalem pale tu. Njoo kwenye imani yetu na matumaini iko. Hii juma nitaanza fundisha kuanzia kesho juu ya habari ya Armageddon na maisha ya kanisa mbinguni. Na utaona kwamba fasi tunaweza enda kupumzika ni mbinguni. Angalia makriteri ya migini. Wakisema sasa hii mji iko develope, maana yake kwanza iko na barabara ya mzuri. Maana yake iko na courant ya mzuri. Maana yake security iko ya mzuri. Maana yake ile nchi restauration iko sawa, logement iko sawa. Sasa ile mji yote yenye uko nasikia mdunia, Mji yenye iko na sécurité. Basi Amerika ndio ya kwanza ku sécurité na ndio ya kwanza ku insécurité. Nikikuuliza hivi, entre Rwanda na Congo, sécurité iko wapi? Utaniambia sécurité iko Rwanda. Mais wataalamu wanakuambia Congo ndio kuna sécurité. Ukienda Rwanda 14h utakutana basoda biko mbarabara fasi yote. Na wale basoda ni présence ya comprendre kama insécurité iko, lazima tukue makini. Mnielewe vizuri. Nchi yote ya sécurité soda onekanake. Labda myatembee. Nchi yote ya sécurité soda hawezi muona. Soda kuonekana manake kuna mipango ya vita au insécurité. Hii ya Kongo hayo haiko sécurité na haiko insécurité, ni nchi ya neema. Tunaishi kwa neema. Ni Bwana yeye pekee ndiye anatuweka. Okay. Sasa nitasema hivi. Mwa ile miji yote hakuna mji yenye iko na barabara ya dhahabu. Lakini mbingu barabara ni ya dhahabu. Ndio maana mwizi hawezi ingia mbinguni, njoo atabomola. Ile miji yote haikose mahopito, haikose makaburi, lakini mbingu hakuna hospital, mbingu hakuna kaburi, ni uzima wa milele. Kama kuna watu wanaweza kutumikia Mungu una nguvu ni Bakongole. Juu kama kuko nchi yenye Mungu anatumikaka sana ni Kongo. Unajua kuna kitu mimi nimenichekesha, nimeona wanasema kama mtu anataka kulala usiku France, anaambiaka tu bibi yake bonne nuit, naenda lala. Kama ni Amerika anaambia bibi yake good night, we go to sleep. Lakini kama ni huku Kongo unataka anaambia bibi yako weka mtu angio na kino kwa mlango, weka baridi pale. Angalia makale sana. Na tuanze maombi ya ukingo. Na panya ikipita mnafikiri wanakuya. Kwa hiyo kulala Kongo na kuamuka fo kumwambia Mungu asante tu. Kueneza miaka yenye uko nayo mwa hii nchi ni neema ya Mungu peke yake tu. Acha nikwambie, hii ndio nchi yenye mtu anapiga mtoto juu aliiba mchungu na makofi zinaanza, na utenda kwa Josafati ya kuombe pepo ya wisi anaita profeti huko wapi? Mkamba anasumbua hapa, dirigani mwizi aliiba ni sambaza. Unapiga mtoto juu ya kuiba sambaza ni njala. Lakini Amerika mtoto akigusa mchumba anasema voilà l'appétit de l'enfant. Mtoto anakuwa na appétit. Maisha yanakuwa sasa iko nashukulia yeye peke. Kwa hiyo kama sisi Wakongomani tutafanya mizaa ni ukosa ufunuo. Acha tumtumikie Mungu, acha tumuinue Mungu, tumtukuze Mungu. Jeunesse yetu, beauté yenye uko nayo, richesse yenye uko nayo, yote uinvestir kwa Mungu. Kwa maana mwisho ukifika. Na nimalize niseme, kuko phénomène siyaelewaka. Niko mwalimu wa miaka mingi, 17 ans niko nachunga kanisa, hapana Jehova Nisi tu. Kitu nilishindwa kuelewa, kuko vitu nishaelewa. Séparation des personnes ile nishaelewa. Kuya huku nikuoneshe. Ukiwa na Moses, huyu unatembea na Moses, mko marafiki sana. Na Mungu akikuunga na mtu mwenye baraka zako ziko kwa maisha yake, vita na kwako ya mingi sana. Ukuwe naombea kila relation yenye Mungu atakupatiaka. Mais ukuwe na jiattendre kama anaweza badilika saa na kukusauria. Usijiconfie kwa mtu a 100% na kumwambia secret yote ya maisha yako. Siku moja utaregrete. Kwani mwenye uko napatia siri, kuko mwenye anajikonfiaka kwake. Na siku mnakorogana, inaweza geuka nyimbo. Kama kuna nafasi utakuwa close ni kwa Yesu tu. Bwana mwenye alikuwaka na difficulté mateso huko namfukuza kwenu, unamuona wa ovyo, anakuoa. Anaweza kugeuza tapi nyumba mpaka anakuonyesha kama uko invorie. Haukusikia ba kwenu, haukusikia ba rafiki yako, ukapenda Claude. Siku atakugeuka. Papa de Kulu.
Utajiuliza. Na watu wenye abiko ba level yako njoo na hawajuaki valeur yako. Nishaelewa, unaweza investir kila kitu kwa mtu na atakugeuka. Lakini kesi yaelewaka ni kuniambia fulani alikufa. Mimi najiuliza kifo inakuwa inafana banaenda wapi? Anakufa. Ndio banaanza muita koro. Koro inakuya inavimba. Hii semaine eschatologique ni masemaine za kurudisha maisha yako ku zero. Uanze tena. Koro inakuya inavimba. Siaielewaka. Mbona wanaleta mtu pale na mnaanza muona, mimi mnaanza lia. Jinsi ya kumrudisha. Na mimi najiuliza sasa, ile mwisho ikifika kama roho yako haiko safi, utaenda wapi kesho? Rudia fasi. Na Mungu alijua kama ile ndio mwisho ya kiburi ya mwanadamu. Sasa wewe kuna kucheka. Anaenda kanisa lundi, tena mardi, tena dimanche, anakawia. Wewe umwambie kuko mtu mwenyewe iko mkaburi saa hii. Mvule iko na mtwanga, ile bulongo ilimshukia mapua, mivuli ikamtoka fasi yote, na iko seza mkaburi. Natengeneza maisha yangu ningali mzima. Kwani najua Mkristo akikufa ni kuchanger quartier. Unatoka mkartier ya kunukanuka, unaingia paradiso pale fasi kwenye utaenda ishi na unajua amani iko. Na kanisa ikikuwa na hii imani, hatutapigania vyeo, hatutapigania pesa, kwani maandiko nasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Kila kiuko naona ni vanite. Tulivala shie mapantalo mapachanga sisi wazee. Zilikuwa hivi. Zamani kila mtu alikuwa na nywele ya mingi alikuwa star. Foto ya vyako yoyonaka. Nywele ya mingi star. Mais leo ifo kukata. Ndio. Dunia ni kuirudilia rudilia, hakuna vya mpya. Siku Mungu atakubariki pesa, isikuwe essence ya kukupeleka kuzimu. Ikupatie pression ya adoration. Ikupatie pression ya kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Isikuwe essence ya kukupeleka kuzimu. Si tuko tunalia hapa, oh, maventilateur. Tuuze parcelle ya kanisa, lakini bapagani biko natosha mamillion juu ya football. Mamillion juu ya rebellion. Ni wakati ya kufinancer mabaya, lakini Mungu atainua kizazi utafinancer injili kuendelea mbele. Na hii Kongo na hii Goma kwa injili tutafaulu. Mwisho na karibia. C'est possible kuabandonner le péché mbele ya wakati na mwisho yako yafika. Kwani ikifika itakuwa vibaya. Kubakia na conflit mro ya nini? Kuna siku nilikwambia kila botike mwisho ya mwaka ina soldaka. Na wewe solde ma conflit, solde. Ita watu bambie nisha solde na batosha mro, mimi nafanya solde, mimi nakusamee, mimi na problem. Ishi maisha yako ya we peke, jiongoze kwa Mungu we peke, tafuta ufalme wa mbinguni. Nisha kwambia ukiingia mkanisa kama unakia Jehova Nisi, usihitaji marafiki hapa, usihitaji kuzoeana hapa. Ingia, jirudilie kwa nyumba. Tengeneza maisha. Kama kuna kanisa inaweza kupeleka mbinguni kwa mafundisho ni hii. Kama una akili kabisa ya kuchagua ni hii. Inaweza kukupeleka vizuri. Fanya maisha, usisikize maisha ya mtu mwingine na parapanda ikilia utasimaka nilimnegjakala ya kanisa, kumbe neema ya Mungu ilikuwako pale. Na kutakia Mungu akupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo na usikutane kwenye uzima wa milele. Mtu asikuletee maneno ambayo utapata. Acha niwaambie vitu mjue. Nyumba, Mungu atakupa nyumba. That is your right. Nyumba ni haki yako. Shetani aitiki akata. Nimelota jana. Mwaka kesho watoto wa Jehova Nisi, manyumba mtanunua, manyumba mtajenga. That is your right. That is not a prophecy. Ile ni haki yako. Oh, utaolewa. Mungu alipokuumba mwanamke na matiti mawili aliweka mteja pale. Utaolewa tu. Shetani aitiki akatale, utaolewa.
Ile si unabii. Utaoa si unabii. Oh, gari iko mbele, utatembelea gari na magari, ile ni kawaida. Cha maana utaweka maisha yako wapi kesho? Kuko mwana wasa hicho anaendelea sio ashajenga nyumba, wao uendelee. Ataiacha na utauza kushinda ile yake. Lakini kujiuliza sasa, Bwana akiniita leo. Yaani fua unaweza sema Mungu ayanibariki, mimi nasemaka vile mara mingi. Oh, Mungu ayanikumbuka. Njoo watu wanazoea kusema. Lakini unasema nikwambia hivi. Kama uyafika kwa napenda ufike na Mungu. Lakini ukikumbuka mzuri hauko kulikuwaka tena. Kuko kahatua kenye uko unafanya maisha pole pole. Na kama Mungu alikutosha mwa ile maisha na ile yenye uko unawazia na atakupatia nayo. Tosha akili ya tamaa ya mambo ya dunia, weka moyo wako kwa Bwana, kwani andiko nasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Hii ni maswali ya mtakatifu. Parapanda ikilia leo, nikigongwa leo, nikikufa leo, nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Ile hamtaki kusikia. Nataka waende waambie mpokee makontaki. Mpokee makontaki wakati kwa mpagani mwaiko nazo na kwenda mkanisa yenu. Nazisha mchoka. Mpokee mandoa. Kitu ni wapagane waomba. Kuko fie tu mwasha katala kuolewa. Biko na kia muoa anasema Je dois encore étudier. Unaangalia uso ya kesheni anakatala kuolewa. Kisha wewe wa 17 huko kwa Yesu. Uko na 18 ushazalia. Nakawa baba. Unakawa munini? Garso mwenye ataukatalaka si iko na pasia mubaya, iko mbaraka, hakukuwaka wako. Wako atakuitika hata kwenye bade, hata kwenye basisi, mwenye Mungu ataletaka. Furahisha roho ya Mungu, furahisha Mungu. Mungu akifurahi atakuletea mashujaa. Mungu akifurahi, nani kushie mwenye ana mgongo? Kila mtu kuna mgongo, manake kila mtu kuna pase yake. Na Mungu angeona kama mapase ni mbaya angetia macho mengine mbili kumgongo, si zinawezekana? Akatia macho mbili mbele, akaacha ya huko, akataka kuambia ona mbele, sahau yale uliyopitia kesho. Kwa hiyo mimi nikiingia kanisani, hata kama tukiimba, kuna wakati mimi nakaa kimya na kwa najiuliza, Mungu akikuya sasa tunaweza enda wapi? Tuulizane kweli. Mungu atufunulie maroho yetu wote mwa kanisa. Gisu unawazia mwenzako, gisu unasema mwenzako kwa siri. Ndio ulikuwa unasema jana usiku mwenu mnyumba, Mungu atufunulie hapo. Mtatoka humu. Si tutanigana hapa mubaya. Tutachinjana hapa mbaya. Lakini Mungu wa rehema ile yote anasema ningali na wasamehe tu. Msafishe maisha yenu. Wapendwa, munisikie. Labda siku hizi hautasikia nikikufundisha kurukaruka mafunuo, lakini kunataka mtu mmoja ageuze roho yake. Hata mimi ambaye niko na kuhubiri nahitaji parapanda ikilia nisiwe miongoni mwa watu ambao wataambiliwa ondokeni, maana si huko. Tout est vanité. Huko migini tatu naisema kila siku mcarte géographique, il faut disparaître mu monde. Trois villes. Ya kwanza inaitwa Crete, iko Italie. Ni mgini ya nguvu sana. Volcan iko wanasema ita disparaître, lakini wazungu biko naitengeneza. Huko ingine iko Amerika, Los Angeles. Wanasema kuna siku ita disparaître. Na Goma ni ya tatu. Kuna siku Goma ita disparaître. Volcan ya Goma wanasema yatomboka. Wanasema ikitomboka moto yake ikiruka haiwezi kuya Goma. Inapaswa ruka muhewa iko napiga mulaki, ile bui iko nashuka sasa. Batu ya Goma. Sasa kitu nilishangala nikuona ni mugini ya kwanza kuma station na moto ikikutanana na hii majiwe ya Goma. Maana yake Goma ni bombe na gaze iko mlaki. Banasema ikitomboka inaweza uwa 10 millions de personnes. Goma tuko moins ya 2 millions 3 millions. Nafikiri ma 1 million passé. 10 millions na ikitembea mingi itafika mpaka Ruhengeri Rwanda. Sasa wakati uko nafaa kiburi mubombe, uko mugrenade ya Mungu. Mme uko natukana ba pastor. Wanapenda pesa. Sisi hatuishi na pesa yenu. Nilikuwa napata ile message tumepata nikacheka sana. Mimi nikifanya mission ya kwenda kuhubiri, kuna kanisa wananipatia pesa kabisa nyingi sana. Profeti anajua. Na hata hivyo kuna kanisa iliniita Uganda, papa tushakuwekea envelope ya $1500.
Nikamwambia mimi sihubiri kwa ajili ya pesa. Nahubiri kwa ajili ya wito nimeitwa. Oh, utahubiri tu 3 jours papa ukui. Nimekataa, nimekaa hapa. Ingelikuwa pesa zenu ndio zinatuweka kama tulikufaka zamani. Tunaishi ni kwa ajili ya Yesu peke yake tu. Kwa hiyo tukikupatia injili ya uzima, badilisha maisha yako. Hii Goma ni bomba. Ukienda Bukavu ni migezi. Ukienda kwa mtumishi Paulo pale ngambo, wasiwasi kwa dunia hakuna kusudi. Muko mnatamani Bulaya, bazungu wengine biko muko nafanya maisha mavyo. Nyie mnaenda biko hapa kwa aeroport. Si mwende kwenu, mande inaongezeka. Hakuna nchi nzuri isipokuwa mbinguni tu, ndio nchi ya kutamanika. Shima tuombe Mungu.